Tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, ambaye hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na uzalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Kiti chako cha neema na kita za tazama, Bwana mtawala amekuja, mamlaka, nguvu na miliki. Tumwombe Bwana katika amani. E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tunaomba ni siku zetu zote kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie masomo yetu ya leo. Somo letu la kwanza linapatikana katika kitabu cha Injili iliyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Injili iliyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Msomaji.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikia ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakalitelemsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, "Mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Na hili ndio neno la Mungu.
Tena tusikie somo letu la pili kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Waebrania 13 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 4. Msomaji karibu.
Maneno ya Mungu yanasema, upendano wa ndugu na udumu. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa kwamba mmefungwa pamoja nao, nao hao wanaodhulumiwa kwa vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Na ndio neno la Mungu.
Tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, na tukiri tukisema: namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tukiwa tumesimama hivyo, nilete tangazo la tanzia kwenu. Kristo mwenzetu Filipo Kipokola wa Jumuiya ya Upendo na familia yake amefiwa na kaka yake huko Moshi, na mazishi yatafanyika siku ya Jumanne huko Marangu Moshi. Wakristo tuungane na familia hiyo ya Filipo Kipokola katika huzuni na majonzi ya kuondokewa na ndugu yao kwa kuimba wimbo namba 430 ubeti ule mmoja. Wimbo namba 430 ubeti wa kwanza. Tufani napo vuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu unificha, ficha, unificha adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake. Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu mwenye huruma na upendo mwingi, tunaileta familia ya mwenzetu mtumishi wako Filipo Kipokola pamoja na jamaa yote kwa ajili kwa wanafunzi. Kwa hiyo niombe wazee wa kanisa watawasaidia. Sehemu imeandikwa wanafunzi na bahasha zote ziko mahali pale, lakini sisi washarika pia bahasha zetu ziko kwenye vibao vyetu vya bahasha na kwenye jumuiya zetu. Kwa hiyo kama kuna shida waone wazee wa kanisa watakuelekeza, lakini wewe mwenyewe unaweza ukaangalia kwenye kibao cha matangazo majina yote ya washarika wenye bahasha yako pale, na shukrani ya pekee na shukrani ya wiki. Kwanza ni shukrani zetu mbalimbali, fungu la kumi, malimbuko, sadaka za siri na nadhiri, shukrani ya pekee na shukrani ya wiki. Kwa hiyo tunawakaribisha wote mliojiandaa kwa shukrani zetu mbalimbali, na bahasha za shukrani hizi mbalimbali nilizozitaja zinapatikana pale nje kwenye box letu la bahasha za shukrani mbalimbali, lakini pia wazee wa kanisa wanaweza wakakuhudumia kwa bahasha ya shukrani unayohitaji. Na pili ni bahasha zetu zote, ahadi, jengo, utumishi dayosisi pamoja na utumishi usharika, ambayo hiyo pia tunaitoa kwa njia ya zile kadi. Kwa hiyo tuna ahadi, jengo pamoja na utumishi dayosisi. Lakini tatu ni udiakonia, toleo letu la udiakonia dayosisi ambalo linahusika na kwa ajili ya huduma za kidiakonia katika dayosisi yetu. Kwa hiyo tutakuwa na matoleo matatu: shukrani zetu mbalimbali, bahasha zetu na udiakonia. Waombe sasa washarika, kwa sababu tumekwisha kuanza mwaka, anza kutumia bahasha yako kikamilifu, na ni matumaini yangu kwamba wewe uliye msharika wa usharika huu utakuwa na bahasha, na kama pengine ulisafiri kabla ya kupata bahasha, basi tutakuwa na nafasi hiyo kwenye kipindi cha matangazo. Utachukua fomu, utajaza, upewe bahasha. Tafadhali usiwe msharika ambaye hujulikani. Kukosa bahasha maana yake hujulikani mpaka na kwenye jumuiya.
Simameni washarika.
Nipitie Baba yangu na kuomba kwa bidii, umebariki wengine, nibariki na mimi, na mimi, na mimi, nibariki na mimi.
Neno la Mungu katika Isaya 61 mstari wa 6. Isaya sura ile ya 61 mstari ule wa 6. Isaya 61 mstari wa 6. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Tuombe. Mungu wetu, Mungu mtakatifu, wewe uliye mwema, ninakutukuza, ninalihimidi jina lako e Bwana, kwa ajili ya muda na wakati huu ambapo wana wako hawa, kanisa lako limesogea mbele zako Mungu, ikijiandaa kwa ajili ya kwenda kukushukuru wewe Mungu kwa matendo makuu ambayo e Bwana umeyatenda katika maisha yetu. Umekuwa na kila mmoja mmoja wetu kwa wiki nzima hii. Tazama wana wako wamesogea mbele zako Mungu, wanakwenda kukushukuru kwa ajili ya shukrani zao za wiki. Wengine wamejiandaa na shukrani za fungu la 10, wengine wamejiandaa na shukrani za pekee, na wengine wamejiandaa na nadhiri. Wengine Bwana wamejiandaa na shukrani mbalimbali, wanakwenda kukutolea Mungu na hata bahasha, lakini pia hata toleo la utumishi usharika na utumishi dayosisi. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kawaangalie wana wako hawa ambao wameiachilia mioyo yao na kuimimina mbele zako kwa dhabihu za sadaka hizi za shukrani. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni uliye mwema, kawajaze nguvu sawa sawa na neno lako pamoja na utajiri na maongezeko katika kazi zao na maisha yao pia. Kawape baraka za kiafya, za uzima, za mafanikio, za kuinuliwa, za kuponywa. Nawe Mungu kazibariki nyumba zao e Bwana. Ninakusihi kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu, usimpite hata mmoja mmoja. Wengine wanaposogea mbele zako wanaziambatanisha sadaka zao na mahitaji mbalimbali ya familia zao, kwenye kazi zao, lakini wengine mashambani mwao wanahitaji kukuona Mungu katika maeneo mbalimbali ya maisha yao. Ninaomba Mungu kahusike katika kila sadaka wanayokwenda kuiachilia mbele zako. Mungu kahusike, kahusike kwa kila mmoja mmoja, kahusike kwa wale walio wadogo, kahusike kwa walio wakubwa, kahusike kwa vijana, kahusike kwa wazee, kahusike kwa wababa, kahusike kwa wamama. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba hivi nikiamini, amen.
Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kaeni. Ni wakaribishe hapa mbele sasa wale wenye sadaka za fungu la kumi, wenye sadaka za fungu la kumi au shukrani za fungu la kumi pamoja na malimbuko.
Basi karibuni hapa mbele kwa ajili ya kupokea baraka, lakini pia kupata nafasi ya kumshukuru Mungu. Karibuni. Uso wake akupe amani yake. Bwana akubariki utokapo na ungiapo, na kukubarikia katika kazi yako yote ya uzalishaji, kazi za ofisini, za mashamba, za mifugo, za biashara, na katika yote unaotia mkono kufanya. Mungu akubariki na akufanikishe na uendelee kumtukuza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mshukuruni Bwana, muenende kwa amani. Amen.
Kwa yote umetenda, pokea moyo wangu, moyo wangu wa shukrani. Kwa yote Bwana umetenda, yale yote, kwa yote umefanya. Pokea Bwana moyo wangu, moyo wangu, umefanya. Kwa yote umetenda, pokea moyo wangu, moyo wangu wa shukrani. Bwana, kwa yote umefanya, yale yote umetenda, kwa yote umetenda. Pokea moyo wangu, moyo wa shukrani,
Niwakaribishe mbele waliojiandaa kwa shukrani za pekee kwa namna Mungu alivyowatendea katikati ya maisha yao, na umejiandaa kumshukuru Mungu kwa shukrani ya pekee, karibu hapa mbele.
Oh, Baba nina
Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mlio na matendo makubwa ya Bwana katikati ya maisha yenu. Muungane na Musa pamoja na Waisraeli walioona kazi kubwa ambayo Mungu aliifanya kwao, nao wakamwimbia Bwana wakisema, Bwana ni nguvu zangu na wokovu wangu, nami nitamtukuza. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Bwana akubariki utokapo, Bwana na akubariki uingiapo, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mshukuruni Bwana, mwenende kwa amani yake. Amen.
Baba nina kushukuru, Baba nina kushukuru, Baba nina
Niwakaribishe shukrani ya wiki. Karibuni hapa mbele wale wote mliojiandaa kwa shukrani ya wiki, kwa namna Mungu ambavyo ametutunza wiki yote nzima, lakini pia kutupa neema ya kumaliza nusu ya kwanza ya mwezi wa kwanza katika mwaka mpya. Karibuni hapa mbele ili muweze kupokea baraka za Bwana.
Sema baraka, baraka zako hazihesabiki. Wema, wema wako Bwana umefanya hili, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba ninakushukuru. Sema baraka zake, baraka zako hazihesabiki. Wema wa Bwana wetu, wema wako hauzoeleki. Bwana umefanya hili, umefanya hili, umefanya lile,
Pokeeni baraka za Mungu, wana wa Mungu ambao mmejinyenyekeza mbele za uso wake, nanyi mmetambua wema wake na kusogea katika madhabahu yake ili Bwana apate kuwabariki. Na yeye anasema katika neno lake, nitakayembariki amebarikiwa. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana aziongoze njia zako zote na kuziimarisha hatua zake zote. Naye Bwana akakufanikishe katika kila hatua utakayoiendea wiki tunayoianza kesho, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni mumshukuru Bwana na nende kwa amani yake. Amen.
Baba nina kushukuru, Baba nina kushukuru, ninakushukuru Bwana, nakushukuru kwa wema wako, kushukuru, asante kwa upendo wako, kushukuru, Baba nina kushukuru, Baba nina kushukuru, asante kwa leo hii, kushukuru, asante kwa upendo wako, kushukuru, Baba nina kushukuru, Baba nina kushukuru, nakushukuru kwa leo hii, Baba nina kushukuru, Baba nina kushukuru.
Amen. Tunawashukuru Praise. Tunaomba sasa kwaya kuu karibu kwa wimbo moja, na tunapoendelea na hawakusogea hapa mbele, lakini bado tunaamini kwamba Mungu amefanya pia kwa ajili. Basi niwakaribishe wote kwa shukrani ya wiki, wale ambao mkufika mbele wakati kwaya kuu ikiimba, na mara baada ya shukrani ya wiki, basi tutaleta bahasha zetu zote, ahadi, jengo na utumishi dayosisi. Niwakumbushe tena kutumia bahasha, na kama kuna changamoto hakikisha umeonana na mzee wa kanisa amekuhudumia. Karibuni.
Ya wenye dhambi. Furaha yake ni katika sheria ya Bwana na katika sheria yake anawaza mchana na usiku. Kwani mtu yule asiyekwenda katika shauri la waovu, wala hasimami njia ya wenye dhambi. Furaha yake ni katika sheria ya Bwana na katika sheria yake anawaza mchana na usiku. Kusifu Bwana wa majeshi kwa neema zako umetupatia Mungu wetu, ndo maana furaha yako iko nasi. Sifu Bwana wa majeshi kwa rehema zako umetupatia Mungu wetu, ndo maana furaha yako iko nasi. Furaha ya Bwana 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 iko nasi.
Na wachungaji,
Furaha ya Bwana iko nasi.
kwaya kuu, furaha ya Bwana, Msamaria,
Furaha ya Bwana iko nasi. Furaha ya Bwana iko nasi.
heri mtu yule
Asiyekwenda katika njia ya wenye dhambi, lakini furaha yake katika sheria ya Bwana.
katika njia ya wenye dhambi, lakini furaha yake ni katika sheria ya Bwana. Furaha ya Bwana,
Furaha ya Bwana iko nasi.
watu wote,
Furaha ya Bwana iko nasi.
kanisa nzima,
Furaha ya Bwana iko nasi.
kwaya Agape,
Furaha ya Bwana iko nasi.
wazee wote,
Furaha ya Bwana iko nasi.
waimbaji,
Furaha ya Bwana iko nasi.
tunakusifu Bwana wa majeshi kwa rehema zako umetupatia Mungu wetu, ndo maana furaha yako Bwana ipo na sisi,
Furaha ya Bwana iko nasi.
watu wote,
Furaha ya Bwana iko nasi.
kanisa nzima,
Furaha ya Bwana iko nasi.
waumini wote.
Furaha ya Bwana iko nasi.
Yesu wewe utukuzwe, utukuzwe Yesu wewe wema. Unaweza tu kucheza kidogo kidogo kwa Yesu. Haleluya. Alafu nisikie vigelegele kwa Yesu. Ayayayaya. Uinuliwe Yesu, wewe wema. Uinuliwe Yesu, wewe wema. Utukuzwe Yesu, Yesu, wewe wema. Utukuzwe Yesu, wewe wema. E Bwana, e Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa. Wewe uliyevuma kwa upepo wako, bahari wakazama, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji.
Moja umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo wengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitendea. Wale wengine tena mimi sijui, mimi nachojua kwangu umetenda, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Utukufu kwako na rehema zako. Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema. Utukufu kwako na fadhili zako. Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, Yesu, Yesu, Mwokozi wangu,
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, nisikie kanisa wakiimba. Unaweza tena kuongeza sauti yako kwa Bwana. Oh Bwana Yesu, oh Bwana, Yesu, Mwokozi wangu, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua. Bwana, Bwana, Yesu, Mwokozi wangu, wengine
sijui, ila mimi Bwana
nimejua
Amen. Amen. Naomba tuketi sasa, niwakaribishe watoto hapa mbele wa Sunday School. Tafadhali tuwasogeze hapa na tuwape nafasi. Watoto karibuni hapa mbele kwa ajili ya kupokea baraka za Bwana. Karibuni. Walete tafadhali watoto.
Tembea nasi, oh, tembea nasi, oh, tembea nasi, twakuomba Bwana, tembea nasi.
Tembea nasi, oh, tembea nasi, oh, tembea nasi, twakuomba. Tembea nasi, oh, tembea nasi, oh, tembea nasi, twakuomba.
Tembea nasi, oh, tembea nasi, oh, tembea nasi, twakuomba Bwana, tembea nasi.
Tembea nasi, oh, tembea nasi, oh, tembea nasi, twakuomba.
Amen. Watoto wazuri, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wengine ndio wa mara ya kwanza, heri ya mwaka mpya, wale ambao mara ya kwanza kuingia tena kanisani, heri ya mwaka mpya. Mama, mama, mama. Haya, Mungu awabariki sana. Wangapi wana mistari ya moyo? Nani amekuja na mstari wa moyo? Haya, ya. Leo hata mmoja hayupo. Hayupo. Karibu.
Karibu hapa mbele. Asante sana. Wewe tufungulie mwaka.
Kwa majina naitwa Witness Edison, naenda kusoma Zaburi ya 27 mstari wa kwanza, na unasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Kwa jina naitwa Rafael Goodluck Mayunga, naenda kusoma Zaburi 23, naye inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Amen.
Basi na tuwapongeze kwa makofi matatu. Tuombe kwa ajili yao. Mungu wetu mtakatifu, wewe ni Mungu mwetu mwema, mwaminifu na wa haki, unayetubariki kwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Sante kwa kutupa watoto wetu hao wazuri ambao wamesogea mbele za uso wako tena katika madhabahu asubuhi ya leo katika ibada hii, ili waweze kupokea baraka zako. Mungu, tunakuomba ukapate kuwabariki na kuwaongoza katika njia zako, ili siku zote katika maisha yao watembee katika njia zako na kuyatenda yaliyo mapenzi yako. Wajifunue kwenye maisha yao, jidhihirishe katika hatua zao, kwenye masomo yao Bwana ukawafanikishe, tena ukawe msaada wao wa karibu, ukawe mwalimu mkuu na kiongozi wao mwema katika kila hatua wanayopita, kwenye familia, kazini, kwenye familia, shuleni na katika maeneo mbalimbali wanayokuwa. Bariki Bwana, uyatakase na kuyaponya mawazo yao, uwape mawazo yaliyo mema na yenye baraka, ili siku zote wewe uendelee kutukuzwa. Tunawakabidhi na kuwaweka mikononi mwako, uwalinde na kuwatunza na kuwapa afya njema, na neema yako e Bwana iendelee kukaa juu yao. Uwepo wako wafunike, uwatunze na kuwakinga na hatari zote. Uwape akili nzuri na uwezo wa kufanya vizuri darasani na katika mambo yote watakayoyafanya kwa neno na kwa tendo. Uwabariki na kuwatunza hata sasa wanapoelekea katika nyumba yao ya ibada. Bwana uwe katikati yao na usiwapungukie. Katika jina la Yesu Mwokozi wetu tumeomba, amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi naomba sasa mpokee msalaba, mzee wa kanisa, tangulia mbele.
Tembea nasi, oh, tembea nasi, oh, tembea nasi, twakuomba Bwana, tembea nasi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wakaribishe tena katika ibada hii kwa kipindi tunachokwenda kusikia neno la Mungu ambalo Mungu ya kujiandaa kuingia katika neno la Mungu, na tutaimba wote wimbo namba 196. Na kumbuka neno letu la kalenda, Mungu hubariki nyumba zetu, au nyumba zetu zinabarikiwa na Mungu. Wimbo 196 na ule ubeti wa 4 tutaimba tukiwa tumesimama wote. Wimbo 196, upendo wa Mungu wetu.
Mwanzo Baba Mungu alivyotuumba, ametuonyesha pendo kwa kutukumbuka, hutupa mema mengi mno duniani kwetu, ila sisi hatukumpa shukrani ya kweli. Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima, atupenda ili nawe tuwe karibu naye. Akamtuma Yesu mwenye pendo jingi, awaza pendo la kufa watalikubali. Atuacha, atuita, acheni mabaya, tumjue anavyopenda kutupa uzima. Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima, atupenda ili nawe tuwe karibu naye. Nasi tudumu pendoni, Yesu Bwana wetu. Yeye jua la baraka mioyoni mwetu. Tumwamini na tumpende sasa na milele. Amani tupu, rehema zatoka kwa Yesu. Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima, atupenda ili nawe tuwe karibu naye. Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima, atupenda ili nawe tuwe karibu naye.
Inua kinywa chako, mshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo, neema ya Mungu ambayo imepita kwa ajili ya maisha yetu. Ametubeba tangu tarehe 1 na leo ni tarehe 18. Ashukuriwe Mungu ambaye ameivusha familia yako kwa nusu mwezi, amevusha biashara yako, amevusha afya yako, amevusha watoto wako, na sai wako shule. Kuna wengine hawajakanyaga shuleni, wengine ni wagonjwa wako mahospitalini katika mwezi huu, lakini Mungu amekupa neema na kibali. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tuko mbele zako, tunalibariki na kulinua jina lako Yehova. Watoto wako wa kike na wa kiume, e Bwana, tumesogea mbele ya madhabahu yako, tumesogelea kiti chako cha enzi majira ya mfalme amani. Ni maombi yetu na Dua yetu mbele zako Mungu uliyetuvusha Baba nusu ya mwezi huu. Tumeianza safari ya nusu ya pili katika mwezi wa Januari. Wanapolia hali ngumu, sisi Baba, kwetu ni cheleko, kwetu ni furaha, kwetu Mungu unatuvusha mahali na mahali. E Bwana Mungu unatuponya, Mungu unatuinua, mfalme amani. Tuko mbele zako Jehova, tunaomba utulivu e Bwana, ukatuvushe katika ibada hii, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Nikuombe ukiwa umesimama, fundi mitambo nisaidie hiyo maiki ikae sawa sawa. Naomba umshike jirani yako mkono, mwambie hongera kwa kuvuka nusu mwezi. Mwambie tena hongera my friend kwa kuvuka nusu mwezi. Haleluya. Lakini mwambie tena Mungu uzibariki nyumba zetu. Mwambie tena Mungu uzibariki nyumba zetu. Ndio maana asubuhi tuko mahali hapa. Mshike tena mkono, mwambie mgeni rasmi, kaa kwenye kiti tusikilize neno la Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Nichukue nafasi kumshukuru sana Mungu wa mbingu na nchi. Pia nimshukuru sana mkuu wa jimbo na kiongozi, mchungaji kiongozi na watumishi wote walioko mahali hapa. Lakini nimshukuru sana mke wangu pamoja na familia ambao wamenivumilia kwa siku hizi tangu siku ya Jumamosi nikiwa katika ardhi ya Kahama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa package katika mwezi wa kwanza ili tutembee na neno ambalo litatuvusha katika miezi 12 kila eneo la maisha ya mtu anayeshiriki mahali hapa. Bwana asifiwe. Tumekuwa na somo ambalo linasema jinsi ya kushinda roho ya kukata tamaa. Hebu mwambie jirani yako jinsi ya kushinda roho ya kukata tamaa. Watu wengi wamekata tamaa katika maeneo mbalimbali. Hii roho ya kukata tamaa, kukata tamaa ni roho ambayo adui anaitumia kuhakikisha kwamba anakutoa mahali palipo sahihi. Anahakikisha kwamba anakutoa kwenye nafasi yako, anakutoa kwenye eneo ambalo Mungu ameachilia ndani yako. Tumepewa neno la majira katika mwaka huu, kitabu cha Wafalme sura ile ya 19, sura Wafalme wa kwanza 19 na mstari ule wa 7b. Biblia inasema Mungu akamwambia Eliya, Eliya, inuka ule chakula, maana safari yako ni kubwa. Nikuombe fundi mitambo, fanye vizuri, nina safari ndefu na watu wanataka kusikiliza, si ndio? Tengeneza tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anamwambia Eliya, inuka ule chakula. Kwa nini anamwambia ainuke ale chakula? Aliona mbele yake kuna safari kubwa. Kuna safari ya kiroho, kuna safari ya kibiashara, kuna safari ya kusomesha watoto, kuna safari ya kulima, kuna safari ya kufuga. Kuna watu wamefika mahali wamekata tamaa. Isaya 40 na mstari ule wa 29 mpaka 30. Biblia inasema, je, hamkujua yeye ni Bwana wa milele? Je, yeye hazimii wala hachoki? Je, mnawezaje kuchoka? Anasema anamwongezea nguvu yeye aliyechoka. Ni mahali gani umechoka kwenye maisha yako katika eneo la kumtumikia Bwana? Tukapita, tulianza siku ya Jumatatu, tukaangalia kwa nini roho ya kukata tamaa. Jambo la kwanza, adui analoshughulika na maisha yako, anakuondoa katika nafasi yako. Anakuondoa roho ya kukata tamaa, inakuondoa katika nafasi yako. Tukaangalia eneo la pili, nataka nipite, kuna mahali naenda. Eneo la pili, hii roho ya kukata tamaa inakudhoofisha, inazoofisha nafsi yako. Tukasoma Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza na kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 6, Biblia inasema Elikana akainuka akamwambia Hana, kwa Kwa nini moyo wako umekunjamana? Kwa nini moyo wako umedhoofika? Kwa nini roho yako ni nzito? Kwa nini huli chakula? Hana alikuwa na mzigo ndani yake. Hana, furaha ya mama ni kupakata mtoto. Furaha ya mama sio kuitwa mama mkubwa. Furaha ya mama sio kuitwa mama mdogo. Furaha ya baba ni kuona kwamba yupo kwenye ndoa na kuna watoto wanazaliwa katika maisha yake. Hana amekata tamaa. Hana moyo wake umedhoofika, hawezi kwenda. Hana anaenda kwenye madhabahu, akitoka kwenye madhabahu anakutana na mkatisha tamaa anaitwa Penina, anamwambia kiko wapi? Kuna maneno yanatoka kwenye kinywa. Hana akakata tamaa. Elikana alipoona akamsaidia, akaona kwamba mwili wake hauna chakula, akamwambia inuka ule chakula. Hana akala chakula. Inuka mwana Agape ule chakula. Safari ya miezi 12 sio ya kawaida. Safari ya miezi 12 kwenye familia, kwenye maisha yako ya kiroho sio ya kawaida. Hana alipoinuka, alipokula chakula, akaenda madhabahuni kwa Bwana, akamwambia Baba, ukisikia teso la mjakazi wako na ukanipatia mtoto wa kiume, nami nitamtoa madhabahuni pako. Mungu akasikia sauti hiyo ya faida, akamwambia Hana, nitalifungua tumbo lako. Tumbo la Hana likafunguliwa, ile roho ya kudhoofishwa ikaondoka kwenye maisha ya Hana. Jambo la tatu, ajenda ya tatu ya kuiombea, hiyo roho inakuja kuangamiza au kukatisha kila ambacho Mungu amekianzisha ndani yako. Hiyo roho inakuja kuangamiza au kukatisha kila ambacho Mungu alianzisha ndani yako, kufuta na kuondoa, aweke kwa mtu mwingine. Biblia inaniambia Eliya alipochoka na safari, ametoka kuua manabii wa uongo 450. Ule upako uliokuwa kwa Eliya, ile nguvu iliyotembea juu ya Eliya, ametoka kuomba mvua inyeshe baada ya miaka 3.5. Eliya anakutana na habari mbaya, anakutana na habari za kudhururisha moyo wake kwa kutoka kwa mwanamke anaitwa Yezebeli. Eliya akasahau upako wa jana. Nataka nikwambie mpendwa, chochote unachopitia leo, kumbuka Mungu alikokutoa. Kumbuka Mungu alikokutoa. Ulikuwa hueleweki, ulikuwa umekataliwa, leo ni wa thamani sana mbele za Bwana. Usione tatizo lililoko mbele yako likakukatisha tamaa. Eliya amekata tamaa, akaenda akalala chini ya mletemu. Maombi yake akamwomba Mungu, naomba uibebe roho yangu. Kuna watu hapa wamefika mahali anataka kufa, ameandika na barua kijijini kwamba mimi ninakufa, amewatamkia watu mimi ninakufa kwa sababu umekataliwa. Sikiliza dadangu, ukikataliwa beba sadaka, njoo nayo kwenye madhabahu, mwambie Bwana, umeniondolea mwanaume tapeli, umeniondolea mwanaume jambazi aliye angekuja kusukasuka kwenye maisha yako. Mbebe Yesu ndani yako. Eliya, Mungu alipoona mwisho wa Eliya akamwambia kwenye sura hii ya 19 mstari wa 15 na wa 16, akamwambia nenda ukampake mafuta Hazaeli awe mfalme wa Ashuru, mfalme wa Shamu, na nenda ukampake Yehu awe mfalme wa Israeli. Anaposema kwamba anaondoa cha Mungu ndani yako na kupeleka kwa mtu mwingine, jambo la tatu akamwambia nenda kampake Elisha mafuta awe nabii katika Israeli badala yako. Utumishi wa Eliya ukaishia pale na watu wengine wakashika hatamu. Jambo la nne, roho ya kukata tamaa inafanya moyo wako roho ya kukata tamaa Inafanya moyo wako kuwa mzito dhidi ya vitu vya Mungu. Inafanya moyo wako kuwa mzito dhidi ya vitu vya Mungu. Leo tulikuwa tunafanya kazi ya Mungu kwa nguvu. Kuna mtu leo aliugua, leo hasali jumuiya. Leo zile nyimbo ulizokuwa unaimba unaosha vyombo, mama, ziko wapi? Zile nyimbo ulikuwa unamtukuza Bwana huko kazini, zile nyimbo ulikuwa unamtukuza Bwana ukiwa shambani, ule upako umeondoka kwenye maisha yako. Ule upako umeondolewa kwa namna ambayo sio ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako umekuwa mzito. Ule moyo wa kutoa, ule moyo wa kushughulika na madhabahu leo umeondoka kwenye familia. Zile ibada za nyumbani, kanisa la nyumbani, ile kanisa la nyumbani limekufa kwa sababu ya moyo wa mama ni mzito, moyo wa baba ni mzito. Leo watoto wanajua Mungu wa kanisani, Mungu wa Sunday school, lakini hawajawahi kuona Mungu wa madhabahu ya nyumbani. Mungu atusaidie kuondoa hiyo roho ya mkatisha tamaa inayopita kwenye maisha yetu. Roho ya mkatisha tamaa inakurudisha nyuma, inakutoa kwenye njia yako iliyo sahihi na kukurudisha nyuma. Nataka tukimbie mahali, nataka tuende tuangalie ajenda ya tano. Kwa watu waliohudhuria siku zile Jumatatu mpaka siku ya jana, wanaelewa mahali tulikotoka. Lakini kwa sababu Mungu amekuleta leo akupe uamsho na baraka za neema ya kufunguliwa, jioni huwa kwenye semina mahali hapa, na siku ya kesho tutaendelea katika madhabahu hii ili Mungu aendelee kutukuzwa. Unapoona mtu biashara yake imeinuliwa, kuna mahali amegafana na Mungu. Unaona watoto wake wanaenda, kuna mahali amemshikilia Mungu. Unaona vitu vyako viko sawasawa, sio wewe, ni Mungu aliyoko ndani yako. Namba 5, nini lengo la kukata tamaa? Linakuzuia usipokee kutoka kwa Mungu. Nini lengo la kukata tamaa? Linakuzuia usipokee kutoka kwa Mungu. Adui atafanya juu na chini, atafanya juu na chini usiweze kupokea. Kuna mtu asubuhi ya leo, baba mchungaji alimpigia mtu jioni, kesho utaenda kanisani, akamwambia sipo Kahama, niko mahali fulani, na yeye akaahirisha kwenda ibada kwa sababu ya rafiki. Unaenda mazoezi, akamwambia leo siendi mazoezi, na yeye akaahirisha kwenda mazoezi kwa sababu ya rafiki yake. Ninakupa pole. Mungu alipokuita alikuita peke yako, hakukuita na mtu mwingine. Na Mungu anasema nikatafuta mtu mmoja miongoni mwao atakayesimama katika hilo eneo ili watu wapate kufanikiwa. Wagalatia sura ya 6 na mstari ule wa 9 na wa 10. Wagalatia, kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 na mstari ule wa 9 na wa 10. Maandiko yanasema hivi, Wagalatia 6 mstari wa 9 hata ule wa 10. Neno la Mungu linasema, tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kwa kadiri tupatavyo nafasi ya kuwatendea watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Nisikilize mtu wa Mungu, maandiko yanasema tusichoke kutenda mema. Leo tunaweza kujibidiishwa tukapata nguvu ya kutenda yaliyo mabaya kuliko kutenda yaliyo mema. Tunaweza tukashirikiana na mabadhuri, watu wabaya, kuliko kushirikiana na watu wa nyumbani mwako. Maandiko yanatusihi asubuhi ya leo tusichoke kutenda mema. Kwa nini tusichoke? Kuna roho inayotufanya tusitende mema, inayotudhoofisha na kuwa wapinzani katika mambo ya Mungu, katika kila eneo ambalo Mungu amekutiisha kwenye madhabahu hii.
Kila eneo ambalo Mungu amekutiisha katika nyumba yako. Leo vitu vimekuwa ni vizito. Ni rahisi kuwatumikia watu wengine kuliko kuwatumikia watu wa nyumbani mwako. Ni rahisi kuwakubali watu wengine kuliko kuwakubali watu wa nyumbani mwako. Asubuhi ya leo tumevuka mwaka uliopita 25. Haijalishi mambo uliyopitia, haijalishi vita uliyopitia, haijalishi mahangaiko uliyopitia, ninakusihi asubuhi ya leo usichoke kutenda mema, usichoke kutenda mema. Utavuna kwa wakati wake, utavuna mahali ambapo hukupanda kwa sababu ya fadhili za kutenda mema, fadhili za kumtolea Bwana, fadhili za kuwekeza mbele ya madhabahu ya Bwana. Utalipwa usipochoka kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Leo Wakristo tumekuwa wapinzani kwa mambo ya Mungu. Tunapotamani kufanya vya Mungu, roho ya upinzani inakuja inakaa. Tunakaa kwenye vikao, tunaamua jambo hili tutaenda, lakini ghafla roho ya upinzani inakuja kwenye maisha yako. Nikwambie, ukijizoeza kutenda mema mbele za Bwana, Mungu hatakuacha juu ya maisha yako. Na hasa anasema kwa watu wanaoamini, watu wa nyumbani mwako, watu wa karibu yako, watu watakao kusaidia, watu watakao kubeba. Kuna siku zinakuja, kuna wengine wamekula vitu vyako, lakini saa itakapokuja nguvu imekwisha. Wale ambao hukuwaona wa maana ndio watakao kusaidia, ndio watakao kuinua. Usichoke rafiki yangu, hata kama wakuja kukutazama ulipokuwa unaumwa, mshukuru Bwana alikuwa pamoja na wewe. Mshukuru Bwana alitembea na watoto wako. Mshukuru Bwana alitembea na ndoa yako. Wengine zimeachika, lakini ya kwako ipo, inaendelea kusonga mbele kwa jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa inafanya kazi gani? Inafanya kazi gani? Kitabu cha Waefeso sura ya 4 na mstari ule wa 27. Tuangalie roho hii ya kukata tamaa inafanya kazi gani kwenye maisha ya huyu mwanadamu. Waefeso sura ya 4. Sura ya 4 na mstari ule wa 27. Waefeso sura ya 4 27, maandiko yanasema hivi: wala usimpe ibilisi nafasi. Usimpe ibilisi nafasi. Kwa nini? Usimpe ibilisi. Ukimpa nafasi adui atakumaliza, atakuondoa kwenye ramani. Ukimpa adui nafasi atakumaliza na kuhakikisha kwamba amekuondoa kwenye hiyo ramani. Mungu anamwambia Nuhu, sitaigarikisha dunia kwa sababu ya mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Mwanzo sura ya 8 kuanzia mstari wa 20 hata 21. Pale ambapo Nuhu anaona nchi kavu, yuko ndani ya safina, anamwambia Bwana, niko tayari kukujengea madhabahu. Nini unatamani kusema na Mungu baada ya nusu mwezi uliopita? Vitu vilivyotatiza kwenye maisha yako, vitu ambavyo wakati mwingine sio wa kumlaumu Mungu, umemkaribisha adui kwenye maisha yako, na Mungu anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Kuomba wakati umempatia shetani nafasi, anaweza kukumaliza, anaweza kukumaliza. Unapoenda mbele za Bwana umetiishwa na nguvu za adui, adui anakuondoa, anakuondoa kwenye nafasi, anakuondoa katikati ya hiyo njia. Leo tulikuwa na mzigo wa kufanya, ulikuwa uwezi, wiki haiishi, haimaliziki wiki, unafika ofisini kwa mchungaji, unafika kuangalia mazingira ya kanisa, lakini leo ule moyo wa kutenda mema hauko ndani yako. Moyo mzito umefurika ndani yako, moyo mzito umebeba mpaka watoto wako wamekuwa ni wazito, hatuko nao tena. Niulize watu wa Mungu, tuna watoto wengi wanamaliza kipaimara, wanapokea kipaimara mwaka kwa mwaka. Leo waulize wazazi, wako wapi watoto? Wako wapi watoto hao?
Walifanyiwa na sherehe kubwa, walivaa na suti, walitendewa vizuri, wakapikiwa na chakula, lakini walipomaliza kula wakajua kwamba ya Mungu tumemaliza, wamebaki nayo wazazi wetu. Leo unamuita mtoto twende kanisani, unaita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, naliacha mtoto nimelala, unaenda kanisani. Rafiki baba ulioko kwenye ibada hii, mama ulioko kwenye ibada hii, unatengeneza bomu litakalolipuka mbele ya safari. Ndio maana uling'ang'ana ukatafuta vingi, ukanunua na mashamba, ukaweka na fedha. Saa utakapoondoka, huyu asiyemjua Mungu atapitiwa na adui, atauza kila kitu alichoachia. Na mimi ninawasihi vijana, tafuteni vya kwenu, tafuteni vya kwenu, acheni wazee wetu waishi, acheni waendelee. Alifanya kazi kwa mizigo usiku na mchana. Kuna kijana limevaa suruali hapo, linasema mzee atakufa lini? Hatakufa mtu hapa, ni wewe utakufa. Haleluya, haleluya. Geuza mawazo yako, geuza fikra zako, usimpe adui nafasi. Ukimpa atakuondoa kwenye ramani, atakuondoa kwenye ramani, kwa sababu umempa uhalali wa kuweza kushughulika na maisha yako, kushughulika na watoto wako, kushughulika na biashara zako, kushughulika na maisha yako ya kiroho. Mwaka juzi mzee mmoja amechaguliwa kwenye usharika wetu, amewekewa na maua, wakamwombea na maombi, akajua mzee wa kanisa ni ile mama. Sikiliza, mchungaji anapowaka moto na mzee wa kanisa anawaka moto. Haleluya! Mzee wa kanisa ni mchungaji kwenye mtaa wake, mzee wa kanisa ni askofu kwenye familia yake. Mama mzee yule akakutana na vitu vigumu. Alipokutana na vitu vigumu, akaenda ofisini kwa mchungaji, nataka nijiuzuru. Mchungaji akamwambia, sikukuchagua mimi, aliyekuchagua ni Mungu. Subiri miaka yako iishi. Kumtumikia Bwana ni gharama, na tunahitaji kuwa karibu na Mungu ili aweze kutusaidia kwenye maisha yetu, aweze kutusaidia kwenye maisha yetu. Kila wakati unapoona unakatisha tamaa, unapoona mambo yako hayaendi, unapoona unavutwa nguo yako nyuma, mwambie Yesu, nisaidie, nisaidie. Jumapili nikiwa kwenye madhabahu hapa, imetangazwa bajeti ya milioni 95 na pointi. Nataka niwaambie, wafadhili wa hiyo bajeti ni sisi, na kama hamjui, mbele ya safari hii Kahama itakapokuwa dayosisi, yamkini hapa ndipo patakuwa kasedru. Nyinyi ndio wafadhili wa jimbo hili, nyinyi ndio wafadhili wa mitaa na sharika ambazo zinaitika kwa agape. Lazima ujitoe, maisha yako ibadilike. Unataka kubadilika, badilisha namna ya kuenenda mbele za Bwana. Anasema leteni zaka kamili ghalani pangu, ili pawepo na chakula cha kutosha. Je, madhabahuni chakula kipo? Niliwaambia katikati ya wiki, si kila mtu anayekuja hapa na mapepo. Kuna watu wengine wanakuja kwa sababu wana njaa. Wanaenda kwa mchungaji hakuna chakula, wanaenda kwa mchungaji hakuna kinywaji. Maana nini hakuna chakula? Kumbe wangekuja wangekuta hicho chakula kipo, wangekula na wakashiba, wangemweleza mchungaji kila kitu. Sio mapepo. Kuna mwingine yuko kwenye maombi, tunaingia kwenye maombi, anapiga kilio. Sio kwamba amepigwa, hapana. Ameona mama fulani amevaa kitenge kipya, ametendewa mema na mume wake, ametendewa mema na watoto wake. Yeye mwaka mzima hata buku la kusukia nywele za kilioni, anaomba huyo baba, analia, sina hela. Mama wa watu amejikatia tamaa.
Ndipo Mungu anasema tutakapoiachilia chakula madhabahuni pa Bwana, anasema nitainuka kwa ajili yenu, nitainuka kwa ajili yenu na kumkemea yeye alaye. Yuko anayekula ndoa zetu wapendwa, yuko anayekula watoto wetu, anayekula amani zetu, anayekula furaha yetu, anayekula utumishi Mungu aliyoweka ndani yetu. Roho ya kuzira imetoka wapi? Roho ya kujikinai imetoka wapi? Kama si adui ambaye ameingia ndani ya moyo wako. Leo unataka kuachika mama, leo unasema hili mwanaume halitoshi, unasema huyu mwanamke hatoshi. Hapana, mwanamke huyu anatosha na huyo mwanaume anatosha. Shida iliyoingia kwenye hiyo familia ni ibilisi ameingia hapo, hamkuweza kumkimbiza, hatukuweza kumkimbiza. Hatuwezi tukaongea tu bila kumkaribisha Mungu kwenye maisha yetu, bila kumkaribisha Mungu. Unaposoma maandiko yasome. Kuna mtu alikuwa anatamani upako wa Elia, kuna mtu alikuwa anatamani akawe kama Elia, lakini ghafla moyo wa kufanya kazi unavunjika, moyo wa kufanya hiyo biashara na mtaji unao unavunjika ndani yako, moyo unakuwa mzito. Namuuliza mtu namna gani wameniambia mahali hapa hakuna biashara inaota. Sikiliza nikwambie, Mungu wako sio Mungu wao. Mungu wako sio Mungu wao. Waambie watu wanapopiga kelele, wewe mwambie Yehova, ulikwisha kutangulia, nami ninasonga mbele. Nilikuja Kahama sikushinikiza watu, ninakuja Kahama nikuone Bwana, nimekuja Kahama sitarudi nyuma, nitasonga mbele. Lengo ni kumtukuza Mungu. Badilisha baraka zako. Tuna bahasha ya ahadi na jengo. Hiyo bahasha usione ni jengo tu. Usitoe hiyo sadaka kuona ni ya kawaida. Jumapili hii beba hiyo bahasha ya jengo, itamkie, mwambie Bwana, hii ni sadaka ya vita. Jumapili inayokuja ibebe, mwambie Bwana, hii ni sadaka ya ukombozi. Utaona kuna vitu ambavyo Mungu atashughulika na maisha yako, atashughulika na watoto wako, atashughulika na kila kitu ulichokuwa nacho, atashughulika na kukufinyanga ndani yako. Alikuwa mzuri leo mbaya kwa nini? Alikuwa mzuri leo amekuwa mbaya kwa nini? Wacha nishuke kwa baba mchungaji. Alikuwa mbaya leo mzuri ni kwa nini? Tunatamani tumwambie Bwana asubuhi ya leo, hiyo roho ambayo imetuchosha, hatuoni tena thamani, hatuoni kuongezeka, hatuoni tena ile kiu ya kumtolea Mungu. Mungu abadilishe fikra zako, abadilishe mtazamo wako, abadilishe. Kuna watu anasema nikitoa watu wanaenda kula. Sio kazi yako. Kazi yako unazichuchumilia baraka, kazi yako unamtaka Mungu, kazi yako ni kutafuta njia. Watu, kuna watu wana nyumba na kuna watu wana mabanda ya ng'ombe. Unaanza kumpitisha kwako mwenzako kwamba nina kajumba yako, sio kio, sio nyumba. Kuna watu wana jumba, wamejenga ile nyumba imeisha, wakamwita mchungaji na mke wake, baba tunakutaka siku fulani uje. Baba akatumiwa gari, wameenda nyumbani, baba akashusha maombi, mama akashusha maombi, wakamaliza kula chakula, ikatolewa bahasha. Reverend Daudi, ikitolewa bahasha, maombi yanaanza upya, maombi yanaanza upya, rika pakatebe, yakamalizika. Wakamwambia baba, watumishi wa Mungu, tunaomba mtupeleke mahali pengine. Umekula, umepewa na nauli, una shida gani ya kuwahi nyumbani? Wakaingia kwenye gari moja kwa moja, wanafika kuna nyumba mpya wakafungua. Baba, tunaomba utamke neno kwa ajili ya hii nyumba. Baba akatamka neno, anamaliza kusema amen. Mama yule wa baba akachukua funguo akampatia mama mchungaji, kuanzia leo nyumba hii ya kwenu. Mchungaji akaanguka chini puu.
Sio kilio, sio alikufa, sio alikufa. Tamani kuona mambo mapya kwenye maisha yako.
Tamani kuona mambo mapya yanakuja kwenye maisha yako. Hela zikiongezeka, njaa inapungua. Uchumi ukiukaa kwenye familia,
hata madukuduku yanaondoka, yanaondoka. Hela ipo, mwaka mzima unaisha hujaitwa dadi,
wewe baba fulani.
Hela ikiwepo. Ndio maana nimewaambia maisha ya kiroho na uchumi yanaenda pamoja,
yanaenda pamoja. Baba mchungaji anazinduka, nyumba iko mikononi mwake, ipo mikononi mwake. Wakamtukuza Bwana. Kilichofanya nyumba ipatikane ni ile sadaka, sadaka ya shukrani. Sadaka inafungua malango, sadaka inakuongezea wingi wa siku, sadaka inakuongezea hatua.
Leteni muone kama sitawabarikia. Baada ya miezi miwili kuna mwingine akainuka akamnunulia gari inaitwa Harrier, gari ya kiume Harrier. Mama, baba ana drive, mama yuko hapa. Kuna raha, kuna raha. Umekaa kwenye kishoka pale alafu unaendesha na mama yuko karibu. Mungu awabariki wale ambao mnakuja mnakaa na wake zenu pamoja.
Haleluya. Mungu awabariki mno. Kuna mahali mnaenda na tujifunze kwao.
Unakuja na mwanamke anakaa kule nyuma na wewe unakaa mbele. Nini? Mungu atutegemeze. Naomba usimame mahali ulipo nikwambie kitu. Ukiona namna gani airisha, rudi ibada ya pili, tutakuwa na muda. Kwani una kiherehere cha kwenda wapi? Kuna mahali gani unakimbilia? Matatizo nayo ya kutosha. Kwa nini usirudi kwenye ibada? Usirudi hapa.
Tukuze Bwana kwa makofi mengi mengi. Haleluya. Mungu akakutengenezee njia iliyo njema tunapoendelea na safari katika mwaka huu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hukupata nafasi bado unaweza ukashukuru jioni ukawa na sadaka hiyo na siku zinazoendelea pia. Lengo letu pia ni kumhitaji Mungu asimame mbele yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana na pokee ujumbe huo ukusaidie kwenye maisha yako. Tunapokwenda kumalizia sadaka yetu ya mwisho sasa, katika sadaka zetu zile ambazo tulizitangaza, ni kwaya kuu tena wimbo mmoja, halafu Steven tunaomba wakati kwaya kuu inaimba basi na wewe tunaomba ujiandae kwa wimbo mmoja uweke sawa na mafundi mitambo, halafu baada ya kwaya kuu utakukaribisha. Karibu kwaya kuu.
Ulivyonifundisha
Mwanao pekee nitakuimbia Baba leo na milele. Mungu atanitunza aliye Mwenyezi, ayabariki yote nitakayotenda. Nitakuimbia Baba, nitakusifu ewe Baba.
Ulivyonifundisha
Mwanao pekee nitakuimbia Baba leo na milele.
Ali kusimama hapa kwenye usharika huu, lakini nimshukuru baba mchungaji mkuu wa jimbo kwa nafasi kunipa kwenye usharika wako. Niwashukuru wazee wa kanisa wa usharika huu, lakini na vikundi vya kwaya. Ni mtumishi wa Mungu ambavyo alivyosema mchungaji, ninamtumikia kwa mazingira magumu kutoka usharika wa Tabata shule Dar es Salaam, lakini ninahubiri injili kwa mazingira haya haya, sijakata tamaa. Nilizaliwa mzima nikiwa naona, nikaugua malaria, nikazidishiwa kwinini hospitalini, nikapoteza kuona macho yangu. Na ukiyatizama macho yangu unaweza ukasema naona, lakini sioni macho yangu hata kidogo. Mtoto wa kwanza nimemwona wa kike akiwa na miezi 6, na sasa ni mkubwa, na mtoto wa pili ni wa kiume. Ninaambiwa nafanana naye, lakini nasikia sauti za watoto wangu sijawahi kuwaona. Lakini bado ninamtumikia Mungu na ninamshukuru Mungu nikiamini ipo siku nitarejeshwa kuona nuru yangu, nimtumikie Mungu zaidi ya hapa. Amen. Ninaomba nikawabariki na ushuhuda wa maisha yangu. Watoto wangu ninawasomesha kupitia huduma hii, na mtoto wangu wa pili wa kiume anatamani kuwa mchungaji. Naomba, natamani nipate mtu atafadhili wa kunilipia pia ada, na kwa sasa hivi amechelewa hajaenda shule. Basi Mungu akigusa mtu mmoja, Mungu akubariki. Ni alama umeweka nazo flash pia. Ubarikiwe sana. Wimbo unaitwa Naomba Yesu.
Flash unauzaje? Flash unauza bei gani?
Ni shilingi 10,000.
10,000, lakini unaweza ukafanya zaidi ya 10,000.
Barikiwe sana.
Mungu akubariki. Tunaomba sasa kusikia wimbo. Hiyo ni huduma na ni utumishi, hakuna kukata tamaa. Bwana asifiwe sana. Hivyo ulivyo usikate tamaa, ni neema ambayo Mungu amekupa hata ya kuweza kuongea na kutumika. Kwa hiyo tumika kwa uaminifu. Karibu wimbo.
Anza mwanzo.
Hata kama huna ya kununua flash, unaweza ukamletea hapo 1,000, 3,000, elfu ngapi, au pata nafasi, karibu kuunga kazi yako.
Sauti.
Wazazi wangu walinizaa, naona leo sioni, na ukiniona tazami kama naona, lakini sioni hata kidogo. Mwanangu wa kwanza Msaada watu wanajua naona, nashindwa kupewa msaada, watu wanajua naona, na hiyo ndio changamoto inayoniumiza, nabaki nalia, baki na huzuni, nabaki nalia. Bora ningezaliwa nuru Yesu, natamani nione nuru, naomba nuru Yesu, natamani nione nuru. Naomba nuru Yesu, natamani nione nuru, naomba nuru Yesu, natamani nione nuru, naomba nuru Yesu, natamani nione nuru, naomba nuru Yesu, natamani nione nuru.
Makofi kwake tafadhali.
Barikiwe sana mtu wa Mungu.
Asante sana.
Amen.
Tunakushukuru, tunaomba mumsaidie sasa arudi akae, lakini tunaomba wazee wa kanisa, chukua kikapu hicho, tunza hesabu na kuweka kwenye bahasha, alafu mutamkabidhi hapo. Naomba asaidiwe kurudi kwa mahali pake. Tunakushukuru sana, Mungu akubariki. Flasha anazo yeye mwenyewe, kwa hiyo baada ya ibada unaweza ukamwona, lakini pia ukafanya na zaidi kama alivyosema kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Salamu ye
Mawazo yangu ndiyo heshima yangu. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteayo sasa na mili na roho zetu, viwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini?
kwa ukarimu wote alionitendea,
Nitakipokea kikombe cha wokovu.
na kulitangaza jina la
E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako,
nitafungua vifungo vya
nitakutolea dhabihu ya kushukuru.
Na kulitangaza.
Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kuwa na umoja na mafanikio katika kazi zetu zilizo halali mbele zako. Tuongoze katika mema yote, nchi yetu iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, tukimkumbuka mchungaji wetu Ernest Ambalau, Deborah Albert, Josephat Mwanli, Mabala Mboje, Mele Kweka, Joyce Ndeme, Nashokigwa Shani, Tatawelu Zablon, Asangalwise Mwakibete. Tunaomba Bwana kwa mkono wako wa uponyaji waguse, ili Bwana wapokee uponyaji na uzima kwa neno lako la uzima. E Bwana, tubarikie hivyo, utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, yeye aliye mpatanishi na mwombezi wetu. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe wanaotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea, ambao mmepata nafasi ya kusogea mbele za uso wake. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana na akubariki utokapo, Bwana na akubariki uingiapo, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu